Hapo wanakutana watoto wa Magomeni na watoto wa Manzese, na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba mmetafutana muda mrefu, hatimaye mmeingia kwenye 18, kila mmoja ameingia kwenye 18 za mwenzake. Mkanda huu hapa ubobu, mali hapo unaiona, unajisikiaje kuonyeshwa kitu alafu kesho hautaondoka nacho? Unamwambiaje ba mkubwa?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mikanda nimeshaizoea kwa sababu ninayo miwili ndani nimeiweka.
Ndio.
Ya, naichukua Ulaya.
Tayari ushatamba hapo.
So hii ndizi. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Uongei sana.
Ya, yaani in short kesho.
Ndani ya raundi 10 una raundi ngapi za kumchapa mtaalamu?
Huyu bondia malizi. Huyu bondia malizi. Yaani nakwambiaje? Nampiga huyu na waganga wake.
Bwana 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 bwana. Ili pambano litakuwa live ndani ya TV3. Ndugu yangu, mtaalamu kasema na mikanda kama hii miwili. Wewe umwambie kitu. Kwanza anakwambiaje? Tattoo hizi nyingi sana na kwa kenye mabisho. Wewe unamwambiaje mtaalamu?
Sio kwamba ajua, anajua mimi ni nani na ni nani katika hii Tanzania. Maigwisa ni mmoja tu, hakuna mwingine. Maigwisa ni mmoja tu. Nikiwa kwenye ringi huwa sina huruma. Huruma sio? Ninachotaka kumwambia, namshukuru Meja Semunyo, kanipa hii mechi, kashakimbia sana kama miaka 3 sasa. Wanakwambia mlenda uchachi, mlanda uchachi, kipolo kipolo ndakifanyia kazi. Alafu nachotaka kumwambia, sehemu aliyotoka yeye wananijua, na waliomponza kukubali hii mechi wanajua kazi anayo. Nachotaka kusema kazi anayo. Maigwisa ni mmoja tu, huruma sio malezi. Nataka kuambia tena, huruma sio malezi.
Mtaalamu acheki wala achekeshi kama unavyoiona sura yake. Anakwambia huruma sio malezi. Sasa kama ulikuwa na mikanda miwili, kwa nini ulikuwa unakimbia ndugu yangu?
Mimi ni bondia mkubwa, mimi ni bondia mkubwa. Sasa kwanza nashukuru Josephina Maigwisa amekubali kupigana na mimi. Nashukuru sana. So Josephina nitamuonyesha nini nachokwenda kufanya.
Tamba, tamba kwa umma hapa, tamba kwa umma kuelekea siku ya kesho.
Kwanza kiufupi, nadhani kuna ndugu wa Mswali Suni, nadhani mmeshafungua, niwatakie mwezi mtukufu mwema kabisa na wengine kesho. So niwaombe kitu kimoja, mimi ndio Pius Mpenda. Msionijua mimi ndio Pius Mpenda na ni bondia kweli kweli. So nisiwaambie sana wala nisiwaahidi sana. Njooni kesho muone ngumi zinapopigwa. Dogo kama amejiandaa, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kumbariki. Lakini kwa kuwa mimi nimejiandaa, najua nilivyojiandaa na namtumaini Mwenyezi Mungu, udogo kesho atoboe.
Nataka kusema kitu kimoja. Tamani Meja Semunyo.
Haya, turudi ngoja kwanza kitu dakika moja.
Nataka niseme kitu kimoja.
Turudi watu wote nyuma. Wote turudi nyuma. Turudi nyuma. Mabondia njooni mbele. Rudi nyuma kidogo, tusianguke kesho wakati. Rudi nyuma kidogo. Mashabiki jamani, tunaomba turudi nyuma na maana yangu msio wa wasiwasi. Tusogee hapo nyuma kidogo Pius. Pius tusogee hapa kidogo. Nyuma tena kidogo. Tusogee hapa nyuma kidogo. Sogea kwa huko kidogo. Sogea kwa huko kidogo upande wa mashabiki wako. Haya, mmeiona hii mechi? Mmeiona hii mechi? Yaani hii ndio mechi inayoenda kutupatia Tanzania One ajaye. Hii mechi inaenda kutupatia Tanzania One ajaye kwa sababu kilo 76 ni miongoni mwa kilo ambazo zimekuwa zikitupa sifa nyingi hapa nchini Tanzania. Mabondia wengi ambao wamekuwa wakitupa kazi nzuri, wamekuwa wakitupa sifa kubwa, ni mabondia wa kilo za uzito kuanzia kilo 69 kwenda juu. Na mpaka sasa hivi wanaotuheshimisha kwenye mchezo wa ngumi Tanzania wengi wao ni kwa kilo 69 kwenda huko juu. Sisemi hawa wengine hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri, lakini tunajua kabisa sifa ya uzito mkubwa katika ngumi duniani. Kwa hiyo Wale wenye kilo hizi wakitundika gloves, hawa ndio tunawategemea kuja kuzibeba zile gloves na kutupeperushia bendera ya Tanzania. Nafikiri mnawajua wenye kilo hizi, na sina uhakika kama mshindi wa mechi hii wenzake wa kilo hizo wana uwezo wa kumkubali. Sidhani mwenye kilo hizi kuja. Kwa hiyo kesho tuje tuone kazi kubwa sana. Hii ni kazi tunaenda kuitengeneza future ya ngumi ya Tanzania kwa wanawake, na tunaenda kutengeneza future ya ngumi ya Tanzania kwa wanaume. Kwa hiyo mashabiki mjae kwa wingi, kwa sababu kama kweli mnaipenda ngumi, mjae kwa ngumi, kwa sababu kesho ndio tunaenda kutengeneza historia ya ngumi ya Tanzania inayokuja. Asanteni sana.
Sasa ni zamu ya face off. Face off kati ya Joseph Maigwisya na Pius Mpenda. Umakini unahitajika. Kos cheka, umakini unahitajika. Mashabiki rudini nyuma. Careful. Jamani, uondo usiishe leo. Umbea na sijui pakula ni wapi. Promota wainue mikono, wainue mikono. DJ, dakika moja. DJ.